Kisai Halima, mbele ya mashahidi nimekupa mkono wangu, wewe ni ubavu wangu, tulizo la moyo wangu.
Tokeni huko.
Bed Beats, baby.
Kisai Halima.
Mbele ya mashahidi nimekupa mkono wangu, wewe ni ubavu wangu, tulizo la moyo wangu. Nitakulinda kwa hali na mali, eh. Oh. Shida raha mpaka kifo kitutenge. Halima, wewe ndiwe wangu wa pekee. Oh.
ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح ندب إليه وحرم الحرام وأوعد بالعذاب الأليم عليه. قال تعالى في التحريم والنهي عنه: لا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بالتقوى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأنبياء.
Mbele ya mashahidi nimekupa mkono wangu, wewe ni ubavu wangu, tulizo la moyo wangu. Nitakulinda kwa hali na mali, eh. Oh. Shida raha mpaka kifo kitutenge. Halima, wewe ndiwe wangu wa pekee. Oh, Halima, leo nimegundua kuwa maneno ya waandishi wa vitabu hayatoshi kuelezea uzuri wako. Ona unavyong'aa kuliko pambo lolote mahali hapa. Oh, wewe ni zawadi zaidi ya zawadi zote nilizowahi pata maishani mwangu. Tabasamu lako ni mwanga wangu.
ولما تم من حمله شهرا على مشهور الأقوال الأغنياء توفي بالمدينة المنورة ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه والشمس. صلى الله عليه وسلم.
Ben Beats baby.
Kisai Halima, mbele ya mashahidi nimekupa mkono wangu, wewe ni ubavu wangu, tulizo la moyo wangu. Nitakulinda kwa hali na mali, eh. Oh, oh. Shida raha mpaka kifo kitutenge. Halima, wewe ndiwe wangu wa pekee. Oh, Halima, leo nimegundua kuwa maneno ya waandishi wa vitabu hayatoshi kuelezea uzuri wako. Ona unavyong'aa kuliko pambo lolote mahali hapa. Oh, wewe ni zawadi zaidi ya zawadi zote nilizowahi pata maishani mwangu. Tabasamu lako ni mwanga wangu na furaha yako utajiri wangu. Nimekubali, oh,
Nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
Halima mke wangu,
nimekubali kukupenda daima,
Kisai, Kisai,
nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
oh, nimekubali,
nimekubali kukupenda daima.
oh, Kisai, Kisai, nimeikubali pete hii iwe ishara ya uaminifu, heshima na upendo ni haki yako. Kila siku nyumba yetu ni amani. Ona ulivyoniheshimisha, na kwako nimefika tena, sitaji uhuru. Ahadi yangu ni moja, kukuheshimu kila siku. Katika shida na raha, nitasimama kwa uaminifu. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho. Kisai, nitakupenda leo, nitakupenda kesho. Halima, nimekubali, oh.
Nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
Kisai, nimekubali,
nimekubali kukupenda daima,
nimekubali, oh.
nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
Halima, nimekubali, oh.
nimekubali kukupenda daima.
Nimekubali. Mbele ya mashahidi nimekupa mkono wangu, wewe ni ubavu wangu, tulizo la moyo wangu. Nitakulinda kwa hali na mali, eh. Oh, oh. Shida raha mpaka kifo kitutenge. Halima, wewe ndiwe wangu wa pekee. Oh, Halima, leo nimegundua kuwa maneno ya waandishi Vitabu hayatoshi kuelezea uzuri wako. Ona unavyong'aa kuliko pambo lolote mahali hapa. Oh, wewe ni zawadi zaidi ya zawadi zote nilizowahi pata maishani mwangu. Tabasamu lako ni mwanga wangu na furaha yako utajiri wangu. Nimekubali, oh,
Nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
Halima mke wangu,
nimekubali kukupenda daima,
Kisai, Kisai,
nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
oh, nimekubali,
nimekubali kukupenda daima.
oh, Kisai, Kisai, nimekubali.
اللهم ربنا سهل لنا من الخير كل ما نريد ونجنا من شر كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ربنا قربنا كل خير وعافنا كل شر واتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. هاي ان شاء الله.
Anasemaje shangazi?
Safari njema Halima.
Shangazi.
Salama ya Haya.
Wanasemaje?
Kazi baba.
Subiri, subiri kidogo. Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Taarifa tulipeana saa 7. Tulipeana saa 7.
Yako kama Black Magic baba. Noma. Macho yako
Baba na sisi tupate picha angalau moja.
Mababu na mababa wanaingia.
Ben Beats baby.
Kisai Halima, mbele ya mashahidi nimekupa mkono wangu, wewe ni ubavu wangu, tulizo la moyo wangu. Nitakulinda kwa hali na mali, Oh, oh. Shida raha mpaka kifo kitutenge. Halima, wewe ndiwe wangu wa pekee. Oh, Halima, leo nimegundua kuwa maneno ya waandishi wa vitabu hayatoshi kuelezea uzuri wako. Ona unavyong'aa kuliko pambo lolote mahali hapa. Oh, wewe ni zawadi zaidi ya zawadi zote nilizowahi pata maishani mwangu. Tabasamu lako ni mwanga wangu na furaha yako utajiri wangu. Nimekubali, oh,
Nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
Halima mke wangu,
nimekubali kukupenda daima,
Kisai, Kisai,
nimekubali kuwa nawe kwa moyo wote,
oh, nimekubali,
nimekubali kukupenda daima.
oh, Kisai, Kisai.
Tumekupokea Timu unaiona yote hapa, tunataka kuenjoy na wewe usiku wa leo. Hivyo usirudi kisista au kimisti tanti. Tafadhali naomba urudi kama Mrs. Ramadhani ambaye tunamtambua katika ubora wake. DJ wangu, sasa niletee bibi harusi na bwana harusi.
Haya mwanangu, nitakwenda mie.
Wapi vidole juu?
Tambe tuwaone, haya watambe tambe tuwaone, haya watambe tambe tuwaone. Mama harusi mnamjua, dada harusi mnamjua, baba harusi mnamjua, mama harusi mnamjua. Watambe tambe tuwaone, watambe tambe tuwaone, haya watambe tambe tuwaone. Haya mama harusi ingia ucheze,
Bado sijasikia kelele.
dada harusi ingia ucheze, mama harusi ingia ucheze, dada harusi ingia ucheze.
Familia oye! Bado sijaona jasho toka tikisa bega.
Mama harusi ingia ucheze,
Tikisa, tikisa bega.
dada harusi ingia ucheze, mama harusi ingia ucheze.
Geukeni, geukeni. Geukeni.
Nisikie kelele. Wote twende.
Ramadhani mupo? Mko tayari kucheza? Sana. Wangu, ila taifa na twende. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Na mimi niliendaga Ulaya bwana, lakini voko kali kama hizi zinapatikana. Mister, utaendelea kusikia melody za happy birthday usiku wa leo mpaka uenjoy. Jino hilo limetoka majino mawili tu, nataka 20 na nje yote mbili yawe kama kawaida. Nikukaribishe sasa Mr. Ben, uko wapi? Nataka nisikie vocal la happy birthday leo. Mr. Ben, tafadhali kimbia hapa. Nisikie vigelegele kwa Mr. Ben. Mr. Ben, where are you? Asante sana. Huyu ni mtu mmoja hatari sana. Tumesikia melody tofauti tofauti, tukasikia vocal safi kutoka kwa Pelusi pale ambaye ni shemeji yetu siku ya leo, ametuimbia vocal tamu kabisa na umelisikia bass fulani hivi kutoka kwa MC wako Nyakati. Lakini sasa tunasikia sauti fulani, sauti ya mauzo, sauti ya pesa, sauti ya tajiri, sauti ya star dakika 5 zijazo. Karibu. Is up to wewe.
Happy birthday to you.
Nisikie vibe tafadhali.
Happy birthday to you.
Aha. Ah.
Happy birthday, Kisai. Happy birthday to you. Twende.
Irudiwe. Tena tafadhali.
Happy birthday to you.
Ai.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Twende, happy birthday, happy birthday to you. Kisai.
Happy birthday to
Mr. Ramadhan, happy birthday. Happy birthday to Tena, happy birthday.
Happy
birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday.
Mr. Ramadhan, happy birthday to you.
Huko mbele utasikia mahubiri sasa hivi. Naomba ukamate kisu pale, alafu utakata keki pamoja, tunaweza kula. Sasa hii keki hautakata peke yako, utakata pamoja na mpenzi wako for the first day. Safi kabisa. Kamateni wote kikatio hicho kwa madaha kabisa. Hizi pini zisikuumize. Sogea kwa madaha kabisa. Aya, sogea na sahani yako hapo taratibu. Safi. We. Alo. Nini? Asante sana, utabaki hapo hapo. Safi kabisa, mtoto mwenye upole jamani, sura taratibu, kashingo kamepinda pembeni. Nani kama huyu dada? Imependeza, imetisha sana. Mr. Vikeki, tafadhali tunakusubiri wewe. Twende. Natikisika basi, sio zako, tunaona raha. Twende. Kwa sasa nanyi wapenda nao sogeni hapa taratibu. Nadhani mmemwona dada alivyotuonesha mfumo wa kusogea. Tafadhali naomba muige mfano. Twende. Aha. Aha. We. Ah, ah. Eh, eh. Alo. Safi. Basi hata vigelegele tafadhali. Sogea huku bwana, mwachie mke wako nafasi. Asante. Kamata kipande cha keki kimoja hapo. Alafu kwa mara ya kwanza leo keki atalishwa na mke wake kunako ukumbi na watu wengi kama hivi siku ya leo. Hii ni birthday yake ya kwanza kubwa zaidi toka ameanza kuzifanya. Hebu nisikie vigelegele kwa ajili yake tafadhali. Shemeji yangu kizungu wanasema sijui ndio U-turn, zunguka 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 hapo hapo. Asante Mr. Ramadhani, na wewe sogea kidogo. Asante sana. Hapo mimi na kameramani wangu tunaweza kufanya kazi na kazi yetu ikawa iko smart kama hivyo, si ndio kameramani? Nakubali sana. Bas, kwa mara ya kwanza kabisa keki ya happy birthday. Twende tafadhali.
Mr. Ramadhani, kuna vitu huku wewe. Kama ulikuwa vijui, karibu sana. Utauliza kina Aquino watakupa habari. Kamata kule kipande cha keki na wewe. Alafu utamlisha mkeo kwa kumwambia asante sana kwa kuingia kwenye maisha yangu, na leo tunasherehekea tukio hili kwa mara ya kwanza. Kamata kipande cha keki. Tashtiti na mbwembwe za bibie. Sasa huu ndio wakati wako boss. Twende. Diji wangu mlete sana. Kumbato safi kabisa. Limetupa raha kweli kweli. Sogea pale pembeni kidogo, bi harusi wangu pamoja na bwana harusi, sogeni pale pembeni. Alafu nimeamua siku ya leo nitoe ofa maalum kabisa usiku wa leo. Kuna kapo zangu mbili special sana ambazo siku ya leo nitazitunuku zawadi ya keki na wao watakula kwa madaha kweli kweli. Tunajua Aquino anasubiri alishwe na kijana wake, lakini leo Aquino utameza mate. Mambo yatakuwa safi kabisa na kila kitu kitakwenda sawa. Pale mbele kuna dada mmoja, dada mtanashati, dada mwenye nidhamu, nywele mpaka miguuni. Lakini ukimtazama tu unaelewa. Wanaswahili wanasema usione vinaelea ujue, na usione vimenona ujue. Basi nikupe tu majibu ya ukiona vimenona ujue vinalishwa. Na ukiona hekima safi kabisa ujue kuna mtu anayenyosha hiyo hekima. Basi naomba nikamate kamera alafu nikaribishe hii kapo nayo ipate picha siku ya leo. Sijasikia bado bwana. Asante. Hii kapo niwape tu siri. Huyu kijana mimi napenda kusema tu kwamba ni kameramani wa kwanza mwaminifu town. Yes. Kwa nini nakwambia kameramani wa kwanza mwaminifu town? Kwa sababu kwa wale ambao tunamiliki namba ya kameramani nadhani tunaelewa. Haipiti siku hatujaona hii kapo kwenye status. Asante sana. Asante sana.